Mkufu, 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 mkufu unazua kizaza. Mkufu, mkufu, mkufu unaleta matatizo. Mkufu, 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 mkufu unazua kizaza. Mkufu, mkufu, mkufu unaleta matatizo. Mkufu unaleta matatizo. Kila kukicha watu wagombana, watu wagombana. Kila kukicha watu wauana, na wengine waua. Kila mmoja anautaka huo mkufu, na kila mmoja lengo lake upate mkufu. Oh, mkufu, kufu, mkufu unaleta matatizo. Mkufu, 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 mkufu unaleta mizozo. Mkufu.
Karibu.
Asante. Najua ni mara ya kwanza kuniona. Mimi naitwa Halima, ni mdogo wake na Shamsia. Ni yule dada aliyesahau pochi yake kule ofisini kwako.
Sawa. Kwa hiyo
Nimetumwa.
umetumwa nini toka kwangu?
Ulitumwa uje kwa mkeo ili ukipata kitu urudi, lakini hakufanikiwa kurudi.
Ni kweli, lakini si rahisi kama watu wengi wanavyodhani. Sababu ile ni mke wangu. Kwa hiyo lazima niende naye taratibu taratibu.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Salama.
Mbona una haraka sana?
Ni kwa sababu na haraka ninapoenda.
Tangia nilipokuona unapotokea unapokuja huku, nimeona ndani yako una kalma uliobarikiwa na Yesu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uje kwenye kanisa langu ili nikuelekeze jinsi ya kuitumia hiyo kalma yako.
Nilikupa mkoba na hukuweza kuutunza, na ndani ya ule mkoba kulikuwa na mkufu, na ule mkufu nimemvalisha mtu mwingine.
Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Hawezi ukanielewa. Nilikupa mkufu, ulishindwa kuutunza. Kwa maana hiyo umevunja ahadi. Hata niongee vipi huwezi ukanielewa. Lakini baada ya siku hizi 3 majibu utayaona. Naomba niende.
Kwanza nikushukuru, asante. Alafu pia haitowezekana kwa sababu ya imani. Imani yangu na kwako ni vitu viwili tofauti. Hivyo sitoweza kwenda kanisani.
Jay-Z, Jay-Z. Nimemwona yule kijana mwenye mkufu wa ajabu wa majini. Na nitamtafuta. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nimlete kwako.
Juzi tu hapa nimekuta chungu chini ya kitanda chetu tunacholala. Leo hii shuka jekundu tena kwenye nguo za mke wangu. Mke wangu ambaye toka awali alikuwa hapendi nguo nyekundu, na mimi sikununua. Nani kaleta? Imefikaje? Hapana, hapana, nahisi kuna kitu kinaendelea humu ndani. Haiwezekani hata mara moja. Na hili sio jambo la kulikalia kimya. Ni lazima nilichunguze kwa umakini mkubwa kabisa.
Mkufu, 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 mkufu unazua kizaza.
Najua sikuelewi siku hizi. Yaani haueleweki kama ni mtu mwenye mawazo. Yaani haueleweki mtu mwenye changamoto gani?
Ni kweli. Ni kweli sipo sawa. Haijalishi ni mchana au ni usiku. Kitendo cha mimi kufumba macho tu nisinzie japo kidogo, kuna ndoto ambayo huwa naiota. Sasa kinachonishangaza katika ndoto sio uhalisia wa ndoto, ni uhalisia wa maisha halisi kabisa. Kwa sababu tukio ambalo naliota ni kama sijalala, niko macho tu. Alafu kuna binti ambayo ninamotaota sana.
Binti. Binti.
Ndio. Alafu nakumbuka hata siku ile bondeni kule.
Ndio nakumbuka.
Sasa kitendo cha mimi kushika ile cheni tu, yaani huwezi amini. Yaani mwili wangu ulikuwa unasisimka. Alafu ghafla tunajikuta niko eneo lile lile ambao naota nikiwa na mdada na yupo pale. Sasa yaani mpaka nilipokuja kuiachia ile cheni ile, ni kumbukumbu zangu zirudi. Na ndio maana nakwambia sana nao tuondoke.
Assalamu alaikum.
Ya jinda majnun, ya Ummu Shams, nimekutambua. Sasa hii jua la utosi unakuja katika himaya yangu, unataka nikusaidie nini?
Kwa nini unapenda kuwasaidia binadamu? Alikuwa binadamu sio waaminifu.
Asfara safiri, asfara safiri, ewe mwanajini,
Mbona umeanzia mbali namna hii? Ndoto, binti, cheni. Mbona ni vitu ambavyo tofauti kabisa? Eh? Unashindwa kunyosha maelezo? Eh? Unashindwa kunyosha maelezo kwamba siko peke yangu sasa? Eh?
Kwani una shida gani?
Mimi.
Una matatizo gani?
Mimi ndo naonekana siko sawa.
Yaani umeendekeza wivu bila sababu za msingi. Nakwambia kitu ambacho kipo kinachonidhuru na kuniathiri kisaikolojia, lakini wewe bado unagandaganda katika wivu wako. Haya, unataka kuniambia ulikuwa unaniuliza ili mradi unichimbe, unicheke, unikejeli au?
Nilikuwa nataka nijue kinachokutatiza wewe, kinachokusumbua ni nini. Kumbe huyo binti ndio ambaye anakuchanganya wewe hivi. Anakufanya ueleweki kama una shida, una changamoto gani, eh?
Hebu acha hiyo. Na naomba kabisa nielewe. Nipo katika wakati mgumu. Nipo katika kipindi kigumu. Sasa wewe chukulia hizo hizo tu na uendekeze wivu usio na sababu wala mpango.
Sijui nikuelezeje, yani sijui. Ila nikwambie labda mpe taarifa huyo binti. Sawa? Nikimjua sijui nini kitatokea.
Binti yupi huyo?
Ni binti nimesema.
Hakika huu ni ulimwengu wa wanadamu. Hakika wewe una kasiri yako katika bahari. Enenda, enenda katika kasiri yako, usisababishe nikakuadhibu kama Nabii Suleiman. Umesahau Nabii Suleiman aliwafunga katika chupa? Asfara safiri, asfara safiri.
Naomba usiwasaidie binadamu, wamenikosea kiasi kikubwa sana.
Hakika wewe Mungu alikulaani toka siku ya kwanza. Toka mara ya kwanza Mungu anamuumba mwanadamu na akakuweka makazi yako ni chini ya bahari. Hakika kwa wewe Mungu akujalia nguvu, ila mimi kanijalia elimu. Asfala safiri, asfala safiri, nitakugharikisha.
Oh, ngoja tuone hiyo elimu yako uliyopewa na Mwenyezi Mungu kama utaweza kuwasaidia.
Asfala safiri, Asfara safirin.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Glory, nataka uniambie kila kitu kuhusu mkoba.
Hamna kitu chochote, utakuwa umeelewa tu vibaya mume wangu.
Najua unajua kuwa nimesikia kila kitu. Ina maana mimi ni mtoto nishindwe kutofautisha kati ya zedi na mbili? Mbili ni mbili na zedi ni zedi. Nafahamu kuwa nimesikia kila kitu.
Hapana, hamna hata kinachoenda. Sema ni mume wangu, yote na yote, mimi naomba tu unisamehe, usinielewe vibaya kama ulivyoelewa.
Sikiliza. Toa unisikilize kwa umakini. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Sawa.
Naomba tu nisamehe mume wangu.
Nikusamee ipi? Nikusamee hujafanya chochote au nikusamee kwa jambo gani?
Si kama unavyoniuliza kuhusu huo mkoba umesikia, lakini tulikuwa tunazungumzia tu mkoba mwingine tofauti na huo unaozungumzia unavyofikiria wewe.
Ndio mimi nilikuwa nashangaa. Mara jirani yetu kaingia ndani katoka na shanga zako. Mara kaja na mtu yule haeleweki. Kumbe kuna jambo ambalo linaendelea kati ya wewe nao. Glory. Tambua kuwa hii dunia na mimi na wewe ndo tunaoishi humu ndani.
Unajua nini mwanangu? Ushawahi kusikia mtu anakufa huku anatembea? Basi mimi ni mfu aliye hai.
Ah, sasa unakufaje afu unatembea babu? Wewe uliona wapi?
Yaani huwezi amini Manta. Kwa ndoto ambao huwa naiota kila siku na najirudia. Na naota nikiwa chini ya bahari, afu nikiwa nafanya mapenzi.
Maguru bwana. Yaani mwanangu unaangalia picha za mambo yetu afu unalala. Unashindwa kuota unafanya mapenzi.
Oa mwanangu, itafikia hatua mimi nakufa, wewe uko unacheka. Ukidhani matani. Sina utani jua hili.
Mimi naamini kwamba kweli umeota unafanya mapenzi, lakini baada ya kuangalia zile picha za mambo yetu, kumbe bado unaangalia tu.
Manta, naota nafanya mapenzi chini ya bahari na binti ambaye namuota ni tofauti na yule ambaye nimezoea kumuota siku zote. Huyu wa sasa hivi ni mpya. Tena ni mdogo mdogo na ana nywele hivi nyingi kazika, yani kama kazi vuruga vuruga, afu pia ana kipini.
Maguru. Binti kadogodogo kana rangi, kana kipini, kana kanywele fulani. Yaani juzi amekuja huyo binti. Kumbe wewe ulikuwa unaona. Yaani maana yake matukio yanayotokea mimi Wewe sasa unakuwa umeyaota, yani kwamba unayachukua unayaona unayaangalia afu baadaye unakuja kuniambia kwamba umeota, au sio? Mara kwanza uliota kule. Sasa hivi umeota binti mwingine baada ya kuwa juzi alikuja kwangu. Mara umeletea mamikoba, sio? Bwana mkoba umeleta mkoba uliota huu. Sio? Utaacha lini mwanangu? Hayo mambo utaacha lini? Kwa sababu matukio bado yanaendelea kwangu, maisha bado yanaendelea. Toka hili itakuja hili, toka hili itakuja, ni kawaida. Leo hii sasa unaota vile ambavyo vinanitokea yani. Kwa sababu matukio kwangu ya maisha bado yanaendelea.
Kaja kwako.
Hebu ifanya ujui. Wakati umemuona kaja kwangu, ana manywele, ana kipini, mdogo mdogo, ana rangi rangi fulani hivi. Sasa hivi unakuja kusema kwamba wewe umemuota, maana unasema kaja kwako. Ina maana hujamuona. Wakati umeona umeota.
Manta, unachokiongea unamaanisha au upo katika hali ya masiara?
Ujue mimi nawaza wewe ulipita wapi? Uliruka geti? Ulikuwa juu ya paa, ulikuwa wapi mpaka umeona vile vyote? Maana yule binti kaeleza hivyo hivyo na mimi ni binti sijui mdogo wake Shamsia, yule alosahau sijui mkoba, nimekuja, sijui mkufu sijui umepewa mtu mwingine, sijui nini. Maguru, mimi nina matatizo hapa nilipo ya kutafuta sijui huo mkoba, sijui ya kutafuta nini, na wewe tena unaletea habari sio? Hizo habari achana nazo. Shenzi kabisa.
Mkufu, mkufu, mkufu.
Nafahamu fika kabisa kuwa wewe ni rafiki mzuri sana wa mke wangu. Na huwa mnashirikiana shirikiana kwenye mambo yenu ya vikoba na mambo mengi tu ambayo wanawake wenyewe mnayafahamu. Kuna swala ambalo kwa upande wangu haliko sawa, ingawa ni swala la ndani, sio vizuri kulitoa nje, lakini mpaka nafanya hivi manake limenizidi uwezo. Nataka nikuulize jambo, lakini usijisikie vibaya. Hivi mke wangu hajihusishi na mambo ya kishirikina?
Shemeji, mbona hicho kitu kipya sana kwangu? Mbona mkeo hana mambo hayo? Na wala hatujawahi kuzungumza kitu kama hicho.
Sawa, hujawahi kumuona, lakini hata kusikia kwamba anatajataja habari za waganga au watu wengine wanamzungumziaje mkiwa mmekaa, kwa sababu wewe unakaa na watu wengine, labda wengine wanamzungumziaje yeye. Huenda sijaliona peke yangu hili swala. Usione kwa nini nimekuuliza hivyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo ndani kwangu nimeviona haviko sawa. Juzi juzi tu tumekuta chungu chini ya kitanda chetu. Nimelikuta shuka jekundu kwenye nguo zake, na hapo kabla alikuwa sio mpenzi wa nguo hizo. Sasa rangi nyekundu, afu tena ni shuka na chungu, nikija nikijumlisha hayo matukio, akili yangu inaniambia mke wangu atakuwa mshirikina.
Kwa kweli hicho kitu kinashangaza, kinashangaza sana. Lakini Shem, kuna siku mkeo nilishawahi kumsikia akiongea na simu kuhusu masuala ya vikoba haya, kuhusu masuala ya mikoba, mikoba imebuma sijui, lakini sikumfuatilia sana, nikaachana naye.
Koba imebuma. Basi acha mimi nifuatilie vizuri, lakini pia nahitaji ushirikiano wako katika kipindi hiki. Kama kuna lolote ambalo utalifahamu, basi usisite kuniambia, kwa sababu nahisi kitu ambacho hakiko sawa, hakiko sawa kabisa.
Usijali shemeji kwa hilo, tuko pamoja kabisa.
Mkufu, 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 mkufu unaleta mizozo.
Asalamu alaikum.
Shemeji. Shemeji.
Shemeji. Vipi?
Basi yani. Shemeji, yani kumbe yale kweli uliokuwa unaniambia yalikuwa ya ukweli kabisa. Shemeji mkeo.
Ah, mke wangu afanya nini?
Shemeji mkeo kakutwa kanasa huko mtoni jamani.
Kanasaje?
Tena na manguo ya kichawi kabisa. Yaani kumbe mkeo mchawi hivyo. Hapana kwa kweli.
Kwa kanasa kwa uchawi. Shemeji ni wapi?
Bondeni huko, twende shemeji. Yaani mimi sina hamu kabisa. Twende shemeji.